Escalating electricity costs and the rising price of fuel are threatening tea farmers' earnings as tea processing factories grapple with heavy production expenses. At Imenti Tea Factory, management says the factory has been spending heavily on electricity, diesel and wood fuel required for tea processing, leaving less revenue available for farmers.
Ukiangalia wakati kama huu, gharama sana sana hiyo ya electricity bills iko juu. Ukiangalia gharama ya mafuta kama diesel iko juu, hata kuni hiyo gharama iko juu. Na saa hii ita reduce cost kwa sababu tutakuwa tunatumia mwangaza na saa ingine tea processing zone mahali kule machine zinataka kufanya kazi ya kuprocess tea itakuwa ikisaidia sana. So hiyo itakuwa faida kwa mkulima direct.
Hii solar power Mungu ametusaidia sana, sababu tumekuwa na mipangilio kwa muda mrefu, lakini leo imewezekana. So hii inaanza leo and in the next 3 months itakuwa imeanza kufanya kazi, na najua ukweli mkulima atasave pesa na atapata pesa ya kuongeza, atapata pesa ya kuongeza kwa mfuko yake.
This is a good venture, and looking at the fact that we are going to supply green energy, then it means that it's also going to benefit our environment.
Tunaweka panels 566 na panel moja iko na rating ya 620. Project yenyewe we wish to accomplish it in the next 6 months ikienda sana.
All right, with that, we've come to the end of this edition of Business Prime. My name is Kelvin Nyakundi. Have a wonderful night.